Sasa naambia ndio be honest, yani niambie tu ukweli afu ndio na mimi ndio nitakwambia hiyo maana yangu ninamaanisha nini. Sijui umenielewa? Basi yule demu yule mzungu akamficha, akaniambia mimi nilivyoingia hapa baada ya kumaliza zangu masomo tu chuo na nini, nikawa nafanya kazi. Katika kufanya kazi, nimefanya kazi mpaka mwisho wa siku kazi nikaiacha mwenyewe, nilichoka tu kufanya kazi yani. Nilivyochoka tu kufanya kazi, nikawa tu naishi, nilipanga tu kule maeneo ya Midland, nikawa naishi mwenyewe mazingira peke yangu mwenyewe, mpaka siku ndio kuja kukutana na Tyreese. Tulikutana sokoni, yani akamwogopea hivyo tu, ilikuwa town kwenye soko yani, ndio nikakutana naye, basi kani approach na nini, basi ndio mazingira nilikutana naye, na ndio boyfriend wangu wa kwanza hapa South Africa kukutana naye. Boyfriend wangu mwingine nimemwacha kwetu Canada huko.
Mm.
Basi poa. Yule dada sasa hakuweza kumwambia ile kwamba bwana mimi nilikutana huko na Govinda sijui na nini, kutokana kamficha, lakini yeye kasha improve na zile picha anazo na nini, akajua kabisa ndio yeye, akamficha, akawa kamficha.
Mm. Mm.
Basi wakaagana pale, dada akawa karudi, sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Yule dada karudi siku hiyo sasa, anapita kwenda kazini, vipi bwana shemeji? Ananiambia mimi mzima, vipi shwari, inakuwaje?
Mm.
Shemeji yangu nisindikize kwa pale mara moja. Basi mimi nikamwaga demu wangu wa mzungu sasa, oya nichekie cheki cheki hapo mara moja, nimsindikize rafiki yetu kwanza, maana naye ana mizigo zigo mingi, si unajua ndio anatoka kazini, wacha nimuescort kidogo. Yaani alikuwa kama dada yetu, si unajua mimi demu wangu anionee wivu kuwa naye hata na mimi, yani si unajua zile kama dada yetu, sister wetu, yani si unajua jinsi tulivyozoeana yani.
Mm. Mm. Ah.
Kwa hata nikiwa namsindikiza yeye mwenyewe mchumba wangu
Mm. Kweli kweli, au ulikuwa kama inakuja kuna
ndio kama inakuja yani alikuwa ndio kaja, lakini mimi kwangu nilimtoa kidogo kwenye upande wa malavidavi, nikawa nimemtoa kidogo.
kwenye upo na mtoto wa kizungu.
Niko na mzungu kweli, kwa hiyo pale nikaonyesha real love ya ukweli, yani sio waluwalu.
Mm.
Nikaonyesha kweli real love ya ukweli, si ndio?
Mm.
Sasa yule dada anaanza kuniambia, ananiambia bwana, hebu nipe mazingira uliokutana naye huyo mzungu.
Yule de. Mm.
Mimi ikabidi nimwambie ukweli bwana, sio unaelewa vizuri?
Mm. Mm.
Mimi ikabidi nimwambie ukweli, kaambia bwana, sikiliza, mimi huyu hapa huyu mzungu usimuone hivi mzungu, huyu mzungu bwana hapa aliolewaga, aliolewa, ila sasa katokea tu kunibelieve,
Mm.
na hapa tunavyoongea mume wake yuko zake yuko Jobegi.
Jobegi. Mm.
Yuko Jobegi sehemu gani?
Mm.
Nikamwambia mume wake ana taxi pale Jobegi, taxi renki, yani ni nduna nduna wa mateksi.
Mm.
Nikamwambia basi sawa sawa. Sasa nikwambie kakaangu, mimi ninakupenda, ninakupenda, sio kama nakupenda kimapenzi, nakupenda wewe kakaangu na jinsi nilivyokuzoea na jinsi tulivyoishi. Yule mimi ni wifi yangu.
Okay. Eh?
Unasemaje? Nimebaki namtolea macho, wifi yako kivipi yani? Hebu niambie, sijakuelewa bado hapo. Wifi yako yule mimi ni wifi yangu, mke wa kakaangu kabisa, na sio kakaangu kabisa tumbo moja, kakaangu kabisa, yani wa ukoo debeni debeni huko, yani ni kabila moja na upande wa baba yangu, kwa sababu yule sikachanganya mlangilangi huku wa Cape Town na wa Debeni, kwa ndio hivyo yani.
Mm. Eh.
Namjua mume wake vile, unajua zile, na mpaka siku ya msiba wenyewe wa mwanangu wenyewe alikuwepo, na alikuwepo wenyewe, akanipa, akatoa sasa simu yake, picha hizi wewe unazo kweli?
Mm. Alikuja
Zile picha alizokuwa nazo yeye, mimi huku sina, kwenye simu yangu mimi sina,
na zile picha ambazo piga na bwanake Govinda.
na ndio picha ambazo alizopiga na bwanake, yuko na ile nduna, si unanielewa vizuri?
Mm. Mm.
Yuko na nduna. Nikamwambia dai bwana, ndio huyu huyu picha, sijui umenisoma vizuri, ndio huyu huyu picha kweli bwana.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa inakuwaje?
Mm.
Da, nikamwambia kwanza dadangu, mimi naomba nitunzie siri moja.
Mm.
Naambia dadangu, please please please.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi na wewe kaka yako, nikamuuliza swali hilo moja, mimi na wewe kaka yako unampenda nani?
Mm. Mm. Mm.
Yule ndio sawa, ni kaka yangu uko debeni debeni sio na nini, lakini na jinsi tulivyozoeana na wewe, unaona, na wewe kwenu mbali Tanzania, umeniambia kwenu Tanzania na umekuja kutafuta na nini.
Mm. Mm.
Mimi nimekuzoea na kutokana tuko pamoja, tushasaidiana mambo mengi hapa na nini, nikiwa na shida sometime moja wewe ndo kama kakaangu nini unakuja kunisaidia. Yaani tumezoeana kihivyo yani.
Mm.
Mimi nitakufa na tai yangu shingoni, siwezi kumwambia kakaangu kutokana na nini, mchumba mwenyewe ndo kashakuzimia. Ina maana tena kakaangu hana chake, yani hamtaki kwa ujumla, kwa sababu wewe kanunuliwa mpaka gari, gari nimelikuta uwani, kanunuliwa, yani ndio iko hivyo.
Mm.
Kwa basi mimi naacha tu kama yalivyo, lakini ukae ukijua huyo ni mke wa mtu.
Mke wa mtu.
Ah, nikamwambia haya dada, nimekuelewa. Basi dada, urafiki wetu ukawa kama kawaida unaendelea, ila usimwambie, yani mimi nisimwambie yule mzungu kama mimi najua, hiyo ibaki kama siri yenu nyinyi, mjue tu kama nyinyi mnavyojua tu mmemkimbia yule kichani, ibaki kama siri yenu tu.
Mm. Watu wawili yani.
Na yeye japokuwa ananiambia toka ingia hapa ndio kwa kwanza ni mimi tu, basi ndio acha iwe hivyo hivyo tu basi.
Ndio wa kwanza wewe. Mm.
Haya, sasa maisha yanaendelea, siku zinapita na nini, yule dada anapita kama kawaida, anapita kama kawaida.
Mm.
Siku hiyo mi pale kwangu nikawa umekuja ugeni, si unajua tena, maana yule demu anamuona pale sometime niko na mzungu pale nini, maana askari wa kule wapumbavu, unajua wanapokuona sometime umekaa una mzungu wanahisi kama unamuuzia kitu, unamuuzia madawa, lazima waje pale wakusachie kwa kuona hata umekaa na yani mtu black people tu kama hiyo hapo, wakishaona wale pale ni maforena wale, kama sio Nigeria nani, yani wana wapumbavu yani ndio suspect yao hiyo, wanakuwa wanahisi hawa wanauziana labda madawa au wanauziana madini.
Mm.
Kwa hiyo pale siku hiyo sasa ukaja ugeni wa wazee.
Mm.
Kuja pale, bwana, tunataka tusache hapo kwenye majaketi hapo pote pote hapa, mikono juu. Haya, si tukatia amri, tukashika ukuta, mimi na demu wangu mzungu tukashika ukuta wote, mimi nikaanza mimi kusachiwa, yule pale mzungu akaitwa dada kwenye gari kule, askari wa kizungu, njoo msachi. Kweli dada wa kizungu kaja akamsachi mpaka kwenye maziwa, si unajua yule mwanamke mwenzie, kamsachi kamsachi, kaambia hamna, mbona wako salama tu hapa na nini. Dada yule mchongo akawa kapita, afu kakuta pale ule ugeni ili mixer kusachiana sachiana pale, akauona ule mchezo. Kipindi sisi tunamaliza kusachiana sachiana pale, dada akaenda kumuuliza pale askari mmoja, kwani pale kuna nini? Ah, yule askari kwa sababu hajajua pale kinachoendelea nini au kinachosachiwa pale ni nini, akaambia wale sio wauza madawa, maforena maforena hawa ndio wanakuja kuja kuwauzia uzia madawa, kwa hiyo pale wanasachi madawa. Kwa hiyo dada naye akanichukulia na mimi naye nauza kule madawa, unajua.
Mm.
Akaniuliza, shemeji, unafanya biashara hiyo afu na mimi unanificha? Ah, achana na biashara hiyo, sio nzuri. Yeye akawa ananichukulia mimi kama nauza madawa, kumbe mimi mteja tunavuta tu madawa, ila pale siuzi madawa. Eh. Sasa mimi si unajua zile pale marafiki nikaanza kuwa marafiki, si unajua sisi waraibu wana waraibu, marafiki zake nao wanakuwaga ni waraibu vile vile. Ile nikaanza kuwa na marafiki pale pale, washaanza kunizoea zoea, wanakuja tunashinda shinda nao pale, mateja wa kirangirangi, si unajua zile, tushaanza kuzoeana, yeah, my blue, hii sauti na nini, sometime muda wa kuvuta roso na nini, mimi natoa kidosho nini, wanaenda kubanka na nini, tunavutia nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tena tukawa tunaenda kununua na Warusha wakanunue kwenye magoli ya pale pale, ila tunavutia hapo kwenye kakijiwe kangu nilipoanza goli la kuuza majaketi, ikawa inaonekana tena pale mimi mwenyewe ndo nawauzia pale, na yule dada alikuwa tena kila akipita anaonekana kwamba mimi tena pale huyu TYRESE huyu atakuwa anauza biashara, mbona sasa hivi hichi kijiwe hawakuanza hivyo, alikuwa yeye na demu wake tu basi, lakini sasa hivi mpaka masela masela hapa, vibaka vibaka vya kirangirangi, vibaka vibaka wengine mpaka makabila kabila mengine tu, yani wachakalamu kwa ujumla washaanza kumzoea Yani ghafla tukishakuwa kijiwe hichi, tunajua zile mbongo akishakaa sehemu, yani dakika tu kuwa maskani sio kitu cha hatari.
Washamzoea na ameweka kijiwe yani. Mm. Mm.
Kijiwe kugeuka maskani sio kitu cha hatari, ofisi kugeuka maskani sio kitu cha hatari.
Mm.
Dada sasa akawa anaanza kumchukia chukia kutokana na anachukia madawa vibaya mno. Sio umesema vizuri? Anachukia dada madawa vibaya mno kutokana na mwenyewe anadai kwamba ashamuua kaka yake na ashamuua baba yake. Sio umesema vizuri? Kwa hiyo anachukia vibaya mno madawa. Sasa na mimi akawa ananitumbukiza kwenye kundi ile ile, hajui kama mimi mvutaji.
Mm.
Akawa anavyoona mimi labda ninapokaa pale na machizi na nini, akawa anachukulia na mimi naye nauza madawa vile vile. Na sifa yetu pia ukijumlisha Watanzania, wa Nigeria, wao ndio pia ndio biashara yao hii. Kwa hiyo na mwenyewe pia ndio wale wale tu.
Siku hiyo, vipi bwana shemeji? Karusha picha. Kuna picha moja nilipiga mimi niko na mzungu na nini, kamrushia Nduna Govinda.
Ndo nani yule? Nduna Govinda.
Govinda karushiwa picha bwana. Govinda muda huo huo karuka hewani. Wako wapi hawa? Wewe umeonea wapi? Wewe niambie wako wapi? Uko huko Mossel Bay ulipo? Mbona una haraka kaka eh? Kwani ni noma nini? Tulia sasa. Mimi si ndo nimekurushia hiyo picha. Tulia sasa nikupe mchafu. Huyu jamaa huyo yupo na wewe demu wako yupo wapo na hapa yeye anamchana sasa. Ninavyokuambia wapo wana kigoli chao pale maskani yao, kama unashuka hapo kwenda taxi rank daily lazima wafungue, yani wapo. Akachana ule Govinda kule, kaambiwa mazingira yote mimi nipo zangu Mossel Bay. Siku hiyo asubuhi sasa nikasema leo ngoja nikavutie maskani, maana pale gesti pale umeme ulikatika pale. Kwa sikuweza kupasha kijiko, maana mule gesti kuna kijiko ni sikuweza kupasha ile sahani moto ili nisage madawa yangu ya kulevya, ili nisage kwenye jiko, umeme ulikuwa hamna. Nikaona hapa nitaenda kuvutia wapi maskani, nitaenda kuvutia maskani hapa, mama watoto ngoja mimi nitoke hapa niende zangu maskani, wewe nisubiri. Kwa sababu umeme hamna, basi ndo utaenda na kuvutia huko huko mambo yako. Haya, poa, kwa heri. Mi bwana napumzika bwana, nitakuja jioni au nitakapokuja mchana nini ndo nitakuja twende wote. Nikawa nimeenda maskani sasa. Cha kwanza tunajua bado niko mnyong'onyo na rosto mpaka nivute sasa ndo nikae sawa, nianze sasa kupanga panga sasa kufungua mizigo yangu, si unajua zile. Nikawa nimeingia nyuma pale pale kwa nyuma pale, napasha pasha kigai changu nini moto, si unajua zile, huku ninasaga saga vitu vyangu sasa nivute. Ile nasaga saga ni vitu vyangu nivute, muda unazidi kwenda kwenda kidogo, inakuja kwenda kwa saa 1 hivi inaenda saa 2. Namuona kwa mbali yule dada anapita sasa kwenda kazini. Anapita. Mimi nikaona ngoja nimvalie. Si pale bado sijafungua, nikaona ngoja nimvalie, na yeye kapita mwamba juu tu, kaona mimi sijafungua, akapita mwamba juu. Kwa hiyo mimi nikawa namuona yule anaenda, sikumstua sister bibi, na nikawa nimemvalia. Kumbe ile siku sasa yeye mwenyewe aliposhuka hivi, anashuka kwenye treni ya kwanza tu inayoingia pale ya saa 1 tu iliyotoka Jubegi usiku inaingia pale. Sijui umenisoma vizuri. Kumbe aliposhuka hivi, wao mawasiliano bwana, ile Nduna nayo lilipanda gari, lilipanda treni siku hiyo. Linakuja kwa hiyo litaingia pale saa 1 na treni iliyotoka kule usiku jana. Ndio likawa linaingia. Basi Nduna yeye kumbe anawasiliana na nini, Nduna bwana likawa ndio limeingia saa 1 moja pale. Si unaelewa? Limeingia, dada naye na ndo muda wake anapita kwenda kazini, mara treni inaingia hiyo. Mi bado niko zangu bize tena kule, bado na saga saga mambo yangu tena, navuta nyuma tu hapo hapo kwenye kichochoro. Yeye hajaniona bado. Nimetulia nyuma pale kwenye kichochoro, namuona yule dada anakuja. Anakuja na nani? Anakuja na Nduna.
Na Nduna.
Mi bado niko pale pale nimejificha.
Zarumenda akatume kaa Zarumenda.
Zarumenda nipo zangu kwanza, navuta madawa yangu kwanza hapo, nina rosto bado, sina hata nguvu ya kufungua goli. Sina nguvu ya kufungua goli kwanza, nataka nivute madawa yangu, nishavuta vizuri sasa niwe Mako Dinda Mako Stamina ndo niweze kufungua sagoli sasa pale. Uwaga sijali, muda mwingine nafungua hata saa 3 yani. Uvivu arosto wani mwani. Yaani mimi niko hapo nauza yale majaketi. Sio kama eti nina mwani, yani kama kazi. Mimi nauza kama mabonye tu. Ndio maana hata siku nimeuza haya, siku sijauza haya, yani nikawa na relax. Sio kama kazi ya eti nimeajiriwa. Kwa siku nyingine nafungua saa 6, nimelala sana arosto nimepitiliza, siku nyingine yani hivyo nafungua ninavyotaka mimi. Siku hiyo nimechelewa sana. Nimechelewa yenyewe saa 3, saa 2:30 inafika. Mimi bado nipo tu kule nyuma. Si unajua madawa matamu. Toa mkuki wa kwanza, nimemaliza. Kasema ngoja nisage kete nyingine kwanza. Nikishavuta hata mbili tatu niwe strong vizuri, hapo ndo nianze kazi sasa, nianze kupanga panga majaketi hapo na nini nifungue. Na asubuhi hii wateja wanakuwaga sio wengi sana, biashara inakuwaga sana sana jioni hapa, watu wanavyorudi makazini. Namuona yule dada tena anarudi, anarudi afu yupo kule anavyokuja kwa vile namuona kwa mbali. Dada anakuja yule, anakuja kama na mtu. Sasa kadri wanavyozidi kusogea ndo namuona sio mtu.
Unamuona.
Nikaja kumuona, bwana Govinda kaja hadi huku. Kwa pale nikanyuta tena kidogo, nikarudi kule kule chemba kule.
Nikatulia, nikaminya kwanza, nikawa nachungulia. Dada anampa maelekezo sasa. Umeona hapa? Hapa utakuta